Ni heri utubu jioni ya leo. Ni heri utubu jioni ya leo. Haleluya. Ni heri utubu jioni ya leo. Jamani, haleluya, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya, haleluya.
Amen.
Jioni ya leo yuko mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Amekuja kukukomboa. Jioni ya leo amekuja mwanaume Yesu Kristo. Amekuja kukuambia mambo haya ambayo ni mabaya. Dhambi itakuua. Dhambi itakuua. Kijana mwenzangu, dhambi itakuua. Dhambi itakuua. Bange zita
Mwamba dunia hii, wajiona wao ndo mwamba wa dakika hii, wajiona wao ndo kila kitu. Hawataki kuona maskini mbele za macho yao, hawataki kuona ndugu zao ambao hawana chochote, hawataki kuona urafiki na mtu yeyote ambaye hana uwezo wa kimaisha. Wote tumeumbwa na Mungu. Aliyekupa wewe leo hii ndiye aliyemnyima mwenzako. Usijione wewe ni bora sana. Wewe una miguu miwili kama wengine, una mikono miwili kama wengine, una kichwa kimoja kama wengine, lakini usijione wewe ni wa thamani sana. Usijione wewe ni kila kitu. Mungu amekupa nafasi ndogo sana ya kuishi. Mungu amekupa muda mchache sana wa kutawala. Ndio maana kuna wakati unakuwa na fedha, baadaye unafilisika. Mungu anaangalia, huyu mtu nikimpa leo atakuwa msaada kwa wengine au atakuwa fimbo kwa wengine. Na kukumbusha jioni ya leo, Mungu anahitaji ugeuke. Wewe unayetenda matendo mabaya, wewe unayefanya dhambi, wewe uliye mwizi, wewe uliye kahaba, wewe uliyekuwa malaya, wewe ambaye unatembea na wanafunzi, wewe ambaye unatembea na wake za watu, wewe ambaye unatembea na waume za watu, Mungu anakuhitaji leo. Mungu anahitaji ugeuke. Mungu anahitaji ubadilishe maisha yako. Sio kwamba tumekosa kazi za kufanya. Tuna kazi kama wewe, tuna biashara kama wewe, tumesoma kama wewe. Kuja mahali hapa hatujakosa kazi. Tumekuletea habari za Mungu. Ipo siku utakuja kuulizwa, ulimsikia mtu fulani anahubiri neno hili. Kuna watu watakuja kulaumu kwamba wakati mimi nipo duniani sikusikia watu wakihubiri. Hapana, mpaka leo hii watu wengi sana wamesikia neno la Mungu. Hautakuwa na kitu cha kujitetea mbele za Mungu.